Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa tiba za asili na afya kwa bora, kuna watu wamekuja wameniuliza maswali katika WhatsApp, na ni kawaida yangu kuna maswali yanakuwa mengi, huwa naandaa clip then na wajibu watu katika design hiyo. Kuna watu moja kuniuliza swali moja kwamba akhi, katika mazingira jinsi yalivyo, kuna vitabu vingi sana vya kitiba, vitabu vya tiba vipo vingi sana, kuna vitabu vipo vingi sana vya kitiba. Sasa tufate vipi, tuache vipi? Je, vinaruhusiwa? Inafaa kusoma vitabu vya tiba ambavyo tunaviguga mitandaoni au vinauzwa mitaani? Je, shekhe, tutajie, tunaruhusiwa kufanya ama haturuhusiwi? Swali la kwanza ambalo nimeulizwa hivyo na najibu katika design hii kuhusu kutumia vitabu, kusoma vitabu au adhkari ambazo mnafundisha mtandaoni. Hilo ni jukumu lenu nyinyi wenyewe, kwa sababu vitabu vipo vingi sana. Naweza akasema naruhusiwa mkaenda kuchukua kitabu ambacho ndanimo kuna uchawi, sasa nikapata dhima mimi. Lakini kingine cha pili, usiruhusu kuchukua kitabu ukakisoma kitabu pasi na kujua ili neno lina maana gani. Sawa, eh? Unachukua kitabu utakuwa unasoma kitabu. Vitabu vipo vingi sana, kuna Wasiratu Shafi, kuna Ganju la Arshi, kuna Tajib al-Asma'i, sawa eh? Kuna Ganju la Arshi, sawa, kuna Jabal Qasri. Vitabu vipo vingi, Ahlul Badri, vipo vingi sana. Lakini vitabu hivi kila watu wanakuwa na mifumo yao. Wengine wanasema hivi ni bid'a, hivi ni haram na kadhalika. Ili ujue kama hivi vinafaa ama vifai, nachokunasihi, chukua hivyo vitabu, kaa chini, jifundishe mstari kwa mstari au aya kwa aya, ufahamu aya hii tafsiri yake ni hii, ndio utajua nini maana ya kutumia vitabu. Kwa sababu kuna vitabu ambavyo vimeingizwa ni vya Kiarabu, lakini ndanimo vinafundisha uchawi. Utakuwa unakaa tu unajisomea unajisomea unajisomea, hujui maana yake ni kitu gani. Mwisho wa siku badala kupatia, kumbe unatukana. Sasa vitabu vipo vingi, kaeni chini, someni. Kama hujui jinsi ya kusoma, tafuta mashehe mitaani, misikitini, maustadhi wapo wengi sana ambao wenye kufahamu hivyo vitabu, ambapo wengi sana wenye kufahamu Kiarabu, wakae chini wakufundishe mstari kwa mstari mpaka ukimalize. Sawa. Lakini ukisema ukae usome ile Ganju la Arshi, na ruhusu soma Ganju la Arshi ni nzuri, sawa, yale ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ingawaje pia hata hii Waswati Shafi ni nzuri kuisoma, ingawaje katika Waswati Shafi kuna baadhi ya mashehe wanasema kuna mistari mula haipo sawa. Asa kabla ile mistari hujajua ipo sawa ama haipo sawa, tafuta shekhe akweke chini upate kufahamu ile mistari ambayo anasema haipo sawa, mantiki yake ipo vipi, afu kae chini upate darasa. Ukiona mistari hile jinsi ilivyoelezewa si sahihi, basi usikisome. Kama ni sahihi, basi kisome. Kwa hiyo vitabu vipo vingi sana ambavyo watu wanavielezea, wanavitunga na watu wanavisoma. Kwa hiyo tahadhari ni muhimu, msije kusoma vitabu ukaona kaa tu unajisomea somea au unajisomea somea ukaambiwa haya ni majina ya Mwenyezi Mungu, kumbe ni majina ya mashaitani. Ukaambiwa haya tunakaa tunamsifu Mwenyezi Mungu, kumbe unakaa chini na msifu shaitani. Mwisho wa siku ajikuta umeingia katika dhimu ya kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kaeni chini ndugu zangu, kaka zangu, wenye elimu wapo wengi sana, na mimi sina elimu yoyote, wenye elimu wapo wengi sana. Kaeni chini, wafuateni, nendeni mkasome kwao mpate kujua hizi tafsiri ya vitabu ni kitu gani, then ndo kaa chini usome. Kinyume na hivyo utarishwa matango pori, utakuwa unasomeshwa uchawi au unasoma uchawi wala hujui kama hapo unasoma uchawi, ukanajikuta unafanya vitu ukajiona wewe sana ni fasaha sana, kila anachokisoma kinaenda sawa, kumbe maskini Mungu unakosea na kufuru Allah. Kwa hiyo tahadhari ni muhimu, sawa eh? Tahadhari ni muhimu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.